Kushiriki Miss Kiteshe kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani na kutembelea vivutio mbalimbali, mfano Nyerere National Park, Serengeti na Mikumi. Hiyo ni vivutio ambavyo ninavyovijua, lakini kuna vingine, lakini ni hivyo ambavyo ninavyovijua.
Labda nini sasa matarajio yako endapo utatoa taji kesho kuwa Miss Kiteshe 2020? Nini matarajio yako kwa Tanzania?
Matarajio yangu, kwanza kabisa ningependa kutalii katika mbuga za wanyama, katika vivutio vilivyopo nchini mwetu ili kutangaza utalii wetu uliokopo ndani na wa jamii yangu ijue utalii wetu ulivyo na mandhari na uzuri wake ulivyo ndani ya nchi yetu.
Nimeamua kushiriki Miss Kiteshe ili kutangaza utalii wetu wa ndani. Kama mnavyojua, Tanzania kuna mbuga nyingi za wanyama, kuna wanyama mbalimbali, kwa hiyo nimeamua kushiriki Miss Kiteshe ili kuweza kutangaza utalii wetu wa ndani.
Nini matarajio yako sasa baada labda pindi utakapotangazwa kuwa mnyange wa Miss Kiteshe 2020?
Matarajio yangu ni kuendelea kutangaza utalii wetu wa ndani na kuwashauri jamii pia ili waweze na wao kutangaza utalii wetu.
Endapo siku ya leo ukikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamwambia neno gani kuhusiana na tasnia hii ya ulimbwende nchini?
Endapo nitakutana na Mheshimiwa Rais, kwanza nitamwambia kuhusiana na masuala yetu ya ulimbwende. Kwanza sisi kama sisi tunapenda sana urembo, kwa hiyo ni vizuri akitusupport na itakuwa ni vizuri pia akituunga mkono kwa hili swala letu la urembo.
Nimeamua kushiriki mimi mwenyewe mashindano ya Miss Kiteshe 2020. Matarajio yangu ni kuja kuwa mshindi maarufu na kutangaza jamii.
Labda tutegemee nini endapo utalitwaa taji la Miss Kiteshe 2020?
Yaani mtegemee kwamba nawaahidi nitakuwa mshindi na sitowaangusha. Familia yangu na watu wangu wote wa karibu wananisupport kushiriki kwenye mashindano ya Miss Kiteshe.
Wito wako labda kwa mabinti katika kushiriki fani, nini wito wako kwa ujumla?
Yaani wito wangu kwa ujumla, wazazi ambao wanaona mashindano ya Miss Kiteshe ni uhuni, na sio uhuni bali ni fani kama fani zingine.
Kwa kipande hiki mimi ni mratibu wa Miss Kiteshe 2020. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wote watakae kuja katika tamasha hili basi watapata burudani iliyo sahihi kabisa. Nasema tumejipanga kwa sababu warembo wetu wamefanya mazoezi ya kutosha na wana catwalk za kutosha na watatoa burudani ya kutosha kwa wapenzi watakaokuwa wamekuja hapa. Lakini hapo hapo hatukuangalia tu kwamba kupata burudani, tunaangalia na fursa, kwa sababu walimbwende wengi wanakuwa wanahitaji pia kupata fursa mbalimbali. Kuna upande wa utalii, kuna maofisi ya watu ambao wanahitaji akina dada kama hawa. Kama una uhitaji, kuna watu hapa ni elimu zao, kuna watu wamemaliza form 6, wengine wamemaliza form 4, hawana elimu. Kwa hiyo wanaona katika fursa hii ya ulimbwende huenda ikawatoa kiasi fulani wakapata kuonekana na kupewa ajira, ukizingatia ajira serikalini zimekuwa haba kidogo. Kwa hiyo wanataka wajiajiri wenyewe kupitia sekta binafsi.
Labda mratibu, nini nia na madhumuni ya kuandaa onyesho hili la walimbwende Miss Kiteshe 2020?
Asante sana. Dhumuni kubwa kabisa la kuandaa ni kuhusu kutangaza utalii wa ndani. Utalii wa ndani tunamaanisha, ukiangalia kulikuwa kuna swala zima la ugonjwa wa COVID-19. Sasa baada ya muda huo imekuwa watalii kutoka nje ya nchi ni wachache, sio kama zamani. Kwa hiyo tukasema ni vizuri sisi wenyewe tukaboresha sekta hii kwa kuitangaza vizuri, ili wadau wa ndani Tuweze kuinua sekta hii kupitia sisi wenyewe kwa kufanya utalii wa ndani katika mbuga zetu. Sasa tukaanza na hii Twenzetu Selous au Mwalimu Nyerere hifadhi ya wanyama. Sasa huku Selous tutakuwa na tripu mbalimbali. Tunaanza na hii ambayo nafikiri itakuwa mwezi wa 11 huu ndio tutakuwa na ziara ya kwenda kutembelea mbuga ya wanyama hii ya Mwalimu Nyerere. Yeah.
Labda vipi sasa kwa upande wa burudani katika hiyo siku ya onyesho lenyewe rasmi?
Kwenye upande wa burudani tutakuwa na burudani nyingi. Burudani ya kwanza itakuwa ni ile ambayo itatolewa na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava ambao watakuwa wamealikwa hapa. Alafu burudani nyingine itakuwa ni kutoka kwa mamisi wenyewe. Walimbwende watakuwa na burudani za kutosha tu. Alafu burudani nyingine itakuwa ni Kiteshe Bendi, itatoa burudani hapa kwa siku hiyo. Tukitoka hapo haitoshi, tutakuwa na disco kabambe mpaka chwe. Kwa hiyo tunaamini kabisa wageni wetu hawataboreka kwa siku hiyo, itakuwa ni full vibe.
Nimeamua kufanya utalii wa ndani kwa kuwa mimi vile vile ni tour operator na vile vile namiliki lodge kwenye eneo hilo la Nyerere National Park. Kwa hiyo nikaona ni combine vitu viwili viwili together, viwe kwa pamoja ili kutangaza masuala ya utalii wa ndani kutokana na changamoto sasa hivi wageni wamekuwa kidogo ni haba kutokana na ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo nikaamua kuita mamisi, kuanzisha shindano la misi nikitegemea kuwa nitawapata wateja wa utalii wa ndani watakao kuja kuangalia haya mashindano na kuanza kutangaza huo utalii wa ndani kwa upande wa Nyerere National Park.
Labda nini mikakati yako sasa baadaye mbali na hili shindano katika kutangaza utalii wa ndani, mkurugenzi?
Baada ya kutangaza utalii wa ndani, tuna safari ambayo tutaifanya tarehe 28 mwezi wa 11 ambayo tutaitangaza siku ya kesho, kwa sababu shindano litakuwa ni kesho tarehe 3 mwezi wa 10 katika ile eneo la Kiteshe Lodge and Pub iliyopo Kibaha mpakani. Kwa hiyo tarehe 28 ndio itakuwa mwezi wa 11 2020 ndio itakuwa mwanzo wa safari yetu ya kwenda Nyerere National Park.
Ukiwa kama mdau wa utalii, labda nini wito wako sasa kwa serikali katika kupushi hii sekta ya utalii nchini?
Tunategemea kutoka kama tunavyosema serikali yetu hasa kwa upande wa utalii, bodi ya utalii inatangaza sana tufanye utalii wa ndani kutokana na huu ugonjwa sasa ulivyokuwa, wageni wamekuwa ni shida. Kwa hiyo inabidi tuwape kipaumbele Watanzania wenzetu kwenda kuona hifadhi. Na hii hifadhi ya Nyerere National Park ni hifadhi ambayo wengi bado hawajaijua. Mwanzo tunakuwa inaitwa Selous Game Reserve, lakini baadaye ya kuigawanya kuwa National Park na baadhi ya sehemu kuwa Game Reserve. Kwa hiyo tumeona ni jambo jema kuanza kutangaza watu kwenda kule, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa hawaijui Selous Game Reserve. Hata sasa hivi Nyerere National Park bado hawajui. Kwa hiyo kutokana na hili shindano ambalo nimelianzisha la Miss Kiteshe, natarajia Watanzania wengi wataelewa Nyerere National Park iko wapi na Selous Game Reserve iko maeneo gani.
Labda mkurugenzi, neno lako la mwisho kwa wadau wa tasnia huku kuelekea shindano hili, wakazi wa Kibaha, maeneo jirani ya Dar es Salaam na Morogoro, una neno gani la mwisho?
Mimi nakaribisha sana waje kuona vivutio vizuri tuliokuwa navyo Tanzania, especially kwa upande wa kusini, hasa hii mbuga ambayo ni kubwa barani Afrika, ni mbuga ya kwanza kubwa barani Afrika. Kwa hiyo watapokuja wataona vivutio vyao vingi vya kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Unaweza kwa njia, kuna geti mbili za kuingilia kwenda Nyerere National Park. Ukitokea Morogoro unapitia Kisaki, ukitokea upande wa Dar es Salaam unapitia Kibiti. Na sasa hivi tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Joseph Pombe Magufuli kwa kutuanzishia njia fupi sana ya kupitia Kisarawe. Sambamba na dada yetu Mheshimiwa Jokate, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, tunamshukuru sana kwa kupigania bega kwa bega mpaka hii barabara sasa hivi ya Kisarawe imefunguka kwenda Selous. Kwa hiyo ambayo ni pafupi sana kuliko kupita Kibiti au kupita Kisaki. Kutoka Dar es Salaam mpaka sasa hivi kuingia Nyerere National Park tunachukua kama masaa matatu, matatu na nusu. Kwa hiyo ni sehemu karibu kuliko kwenda hata Mikumi National Park. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania ili muone vivutio vingi vilivyopo katika upande wa kusini, hasa Nyerere National Park.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.